Kabla hujaondoka nilifundisha siku moja nikasema wazazi wa kimwili wamebeba baraka za mtoto, right? So na kwa sababu nimemuona mama yangu hapa na nahitaji mwaka huu niende tena mbio mbio, naomba aje anipe ile neema ambao wao wameibeba. So please, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, anayemdharau, Biblia inasema kwenye Mithali, Biblia inasema ukimdharau mzazi jicho lako litaliwa na kunguru. Amen. So ninaomba utamke tu neema, utamke tu neema ya utamke neema. Simama kwa hapa. Naomba utamke tu neema kwa sababu kuna baraka za kwangu ambazo wala haziko kwa Mungu, aliziweka kwenu. So mimi nazitaka kwa sababu ya kuhudumia watu kwa mwendo mwingine na spidi nyingine. Sidhani kama nimewasumbua wazazi wangu kiasi cha kuninyima hizo baraka. Kwa hiyo kwani mimi ni msumbufu? Hapana. So ninaomba tafadhali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba uliye mtakatifu wa takatifu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yeremia 35:3 umesema nikuite na utaniitika. Baba, nilikuita kwenye uzao ukaniitika, nilikuita kwenye uzao tumbo langu nikasema utoe watumishi, nami leo ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua Jehova, ninakuita kwa ajili ya utumishi wa Ndewa, nakuita kwa ajili ya utumishi wa Onesmo. Sawa sawa na Mwanzo 22:17 umesema utaubariki uzao tumbo langu kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa pwani. Tena watamiliki, wakamiliki ile huduma, wakamiliki maono, wakamiliki mafunio, wakamiliki unabii, wakatawala ulimwengu mzima. Umesema uzao wangu utamiliki na utatawala, ukatawale. Tena ulisema wanazo na Bailoria ambao hata ulimwengu mzima hautamaliza. Nami natangaza leo.
Ukalindwe, ukatunze, hautaweza, hautapigwa kwa jina la Yesu. Natangaza hakuna kisasi, hakuna mashambulizi, hakuna maneno, hakuna matamshi. Falaki sio sehemu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalaani vikao vyao, nakata miungamaniko yao, nalaani kila utakapokanyaka umehifadhiwa, malaika akiwa mbele yako, Yesu akiwa ndani yako, Roho Mtakatifu akikuombea, mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani yako, yako juu yako. Wewe ni yule ambaye umefunikwa, ambao utaweza. Damu, damu, ile damu inenayo mema ikanene ikakufiche. Hautaweza Onesmo, hautaweza. Wewe ni mshale, wewe ni moto, wewe ni Railoria, wewe ni Baso, wewe ni Baka, Rikara, wewe ni moto kwa damu ya Yesu. Alituma neno akakuponye, alituma neno akakuondoa kwenye maangamizo. Na atangaza kuna maangamizo juu ya huduma zenu, hazitaweza. Oribasaka hautaweza. Popo posi, malaika uko pamoja nawe sasa na hata milele. Na achilia mafuta yenye nguvu.
Upon her son. That was a mother's blessing. The servant of the Lord was being blessed by his mother. Ça, c'était les bénédictions maternelles de la part de la mère du serviteur de Dieu.
Bas.
Sa maman lui bénissait. Sa maman lui bénissait.
Hallelujah. Hayo maneno yananitosha. Wanayosema wengine hayana tija. Ndoto zao hazina tija, haya yananitosha. Kwa haya nimevuka, kwa haya nitakuwa salama, kwa haya nitatenda zaidi. Sasa issue ni pale ambapo mazako hayajui neno. Hii ndio mashine ya Yesu iliyotufundisha njia za Bwana. Thank you. Thank you.